Hii taarifa ya Elie Mpanzu bwana inawashangaza, inawachanganya watu wengi sana, kwa sababu kwa taarifa tulionayo ni kwamba ameonekana akiwa katika mazoezi na klabu ya Yanga, na katika mchezaji ambaye aliweza kuonekana pia amepiga naye picha alikuwa ni Clement Mzize, na kama unavyojua kwa tetesi za chini kwa chini ni kwamba klabu ya Simba tayari imeshamalizana na Elie Mpanzu. Sasa hapa tunapata kidogo mkakaso kwa sababu kiuhalisia tunajua ni mchezaji ambaye tayari yupo kwenye himaya ya klabu ya Simba, lakini at the same time tayari ameonekana akiwa anafanya mazoezi na klabu nyingine. Sasa hapa ni ukakasi mkubwa unaoonekana, lakini mpaka sasa hivi taarifa iliyoko rasmi kabisa, yuko ndani ya klabu ya Simba na tayari ameweza kusainiwa ndani ya miaka 2, mkataba official ambao ukiwa signed na yeye mwenyewe kwa mkono wake na kwa alama yake mwenyewe ya kidole, na huku akiwa na wakala wake kutokea DRC Congo. So nafikiri kwa upande wa kufanya mazoezi na klabu ya Yanga, pengine tusilichukulie more serious ama tukalichukulia kwamba labda ndo kigezo kikubwa kwamba labda huenda kukawa na ukakasi, labda endapo klabu ya Yanga wanataka kufanya mapinduzi, ila ni swala ambalo haliwezekani kwa sasa hivi. Tayari mchezaji sasa hivi Elie Mpanzu ni mali ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hata kama ataonekana anafanya mazoezi na klabu ya Yanga kama vile alivyoonekana Freddy Kouablan baada ya kuonekana akiwa anafanya mazoezi na klabu ya Yanga, licha kwamba tunajua sio mchezaji wa Yanga na sio mchezaji tena wa klabu ya Simba. So kufanya mazoezi na klabu fulani haimaanishi kwamba mchezaji huyo labda yeye ni wa timu hiyo. So kwa Elie Mpanzu kuonekana akiwa na klabu ya Yanga anafanya mazoezi, pengine sio mchongo wa kuweza kuamini kwamba labda pengine ni mali ya klabu ya Yanga, lakini kwa taarifa official tulionayo na iliyoko rasmi kabisa, tayari klabu ya Simba imemaliza, na ukisikia deal done, contract signed na Elie Mpanzu pamoja pia na uthibitisho wa wakala wake.